Shalom, shalom, shalom. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Sana sana mimi nahukumiwa na wanaosema ni watumishi wa Mungu, wanaojiita ni manabii, wanaojiita ni wachungaji, wanaojiita ni mabishop. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye niliyoitwa na Mungu aliye juu mbinguni, ngoja niwaambie jinsi ya kutofautisha waliojiita, walioitwa na shetani. Mjue kutofautisha mitume wa ukweli na mitume wa uongo, walimu wa ukweli na walimu wa uongo, mabishopu wa ukweli na mabishopu wa uongo. Sana sana watu wengi wananihukumu wakisikiliza ile video niliyosema mama yangu ni mchawi. Jambo la kwanza, mimi nimeitwa na Mungu aliyo hai, Mungu atakayehukumu waliokufa na walio hai, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, akaumba watu na vitu. Yeye kipindi ameniokoa alinituma mimi kwanza nijitoe ubaruti mimi mwenyewe. Nimejirikodi nikasema mambo yangu yote niliyopitia. Nikasema jinsi nilivyozaa na wanawake wengi, jinsi nilikuwa nafanya usherati, uzinifu, jinsi nilikuwa nakunywa pombe, jinsi nilikuwa mimi napenda kuingia klabu. Mambo mengi nimeyataja kwa sababu Mungu amesema nianzie kwangu. Sasa hao wachungaji wanaonihukumu, wanaosema hivyo, hawana ushuhuda. Wamejifanya kwamba wamedondoka kutoka mbinguni, wakadondokea chini. Wachungaji wengi na manabii wengi na mabishopu wengi na watumishi wengi hawapendi kusema makuu ya Mungu. Mungu alipowatoa wanajifanya kama wao wamezaliwa, wameshaokolewa, lakini ni uongo. Mungu aliye juu mbinguni, mimi naye mjua, naye mfahamu, aliyeniokoa, lazima akuache upitie changamoto ili ushuhudie na watu wengine, ushuhudie makuu yake. Jambo la pili, kabla hajasema mama yangu, mimi nimeona wamama wengi, nimeona wachawi wengi. Mungu alinituma kwanza nimuonye mama yangu, nikamuonya. Nimetuma watu kabla watatu wanne. Nikamwambia mama, Mungu ameniambia hivi, simamisha uchawi, anaenda kukuaibisha. Yeye akaniambia, kama ni kuniaibisha umeshaniaibisha. Nikasema mama, achana mambo ya uchawi. Mungu amenionyesha vyote, jinsi unanitesa, jinsi unafanya hivi na hivi na hivi, amenionyesha vitu vingi. Una mizimu ndani ya nyumba. Wewe tubu, achana mambo kama hayo. Nimemtoa mtu wa kwanza, mtu wa pili. Nikamwambia, akakataa. Mungu akaniambia sasa ni muda wa kuweka hadharani, ndio nikarekodi video nikamtaja. Sasa msione mimi narekodi nataja mtu eti ni kwa sababu sijatoa onyo. Natoa onyo kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni kabla hajafanya jambo anataarifu kwanza. Mungu aliyo hai. Sasa wanani hukumu wanasema singemtaja mama yangu, ningetaja wamama wengine, lakini Mungu ameniambia nianzie nyumbani kwangu, nianzie kwangu na kwenye familia yangu. Unaona? Kuna wachungaji wengi wengi naye waona naye watazama wanatetea wazazi wao na wanajua wazazi wao ni wachawi, lakini hawasemi kwa sababu wamejiwekea kwamba nikimsema mamangu ni mchawi na mimi watanisema ni mchawi, lakini nikisema wengine wale wataniunga mkono. Hapana, wewe hujaitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mungu aliye hai hapendelei, haangalii ni mama yako, ni mke wako, ni mume wako, ni mtoto wako. Akiwa ni mchawi sema, akiwa anafanya hivi sema. Hakuna andiko linasema mtetee mtu kwa uongo. Hapana, usimtetee mtu kwa maovu. Sasa jambo nataka niseme ni hili hapa. Sana sana kwa hao wachungaji, kwa hao wanasema ni mitume, kwa hao wanaosema sijui ni wakuu wa makanisa, viongozi, mabishop, yoyote anayojiita hivyo, kama hana ushuhuda wa kumshuhudia Mungu kwa makuu aliyofanya, sema aliyomtoa, huo hamtumikii Mungu wa ukweli, anatumikia miungu. Tunajua kwamba kuna miungu wengi. Kuna Mungu wa wachawi, Mungu wa Freemason, kuna Mungu wa waongo, kuna Mungu wa wazinifu, kuna Mungu wa Illuminati, kuna miungu wengi.
Ndio maana unaona kuna wengi wanaabudu mti, ng'ombe, jiwe, mambo kama masanamu, kwa sababu kuna miungu wengi. Lakini mimi Mungu aliyeniokoa ni Mungu aliyo hai, Mungu atakayehukumu waliokufa na walio hai. Sasa ndugu zangu watazamaji mnaonitazama mimi, lazima niendelee kuambia ukweli, kwa sababu wanaonihukumu hawapendi ukweli, hawapendi kusikia ukweli. Unajua sisi tunasema ukweli tunapingwa sana, kwa sababu dunia imejaa uongo. Dunia inataka kuongozwa na uongo. Tumezaliwa kwa uongo, tunaishi kwa uongo. Ukibahatika wewe unakuta ni wewe mmoja, kwa sababu Mungu akikuchagua na kuchagua wewe ili wewe upiganie kondoo zake, upiganie neno lake, upiganie ukweli. Ndio maana mimi nasimama nawaambia ukweli, siogopi kufa. Hapana, kwa sababu kiniua leo, wewe ni binadamu, umeniua mimi, umeua mwili, roho imebaki. Utajikuta mimi niko kwa wale watakaye kucheka mwisho wa siku, kwa sababu Mungu naye mwabudu ni Mungu aliyo hai, Mungu atakaye hukumu waliokufa na walio hai. Ndio maana mimi siogopi kufa, hapana. Sasa nakumbuka kuna siku moja niliongea na baadhi ya manabii na baadhi ya wachungaji, nikamwambia mbona ninyi hamshuhudii Mungu? Mbona mnajifanya kama mmedondoshwa kutoka mbinguni? Kwa sababu Mungu aliyo hai hawezi kukuinua wewe kama hajakuacha kwanza upitie changamoto. Yaani Mungu anakuacha kwanza ndo anaanza kukutengeneza upya. Anaona? Anakurekebisha na kunyoosha. Pale ukiona dhambi tu unaiogopa. Ukisikia neno dhambi unaona unataka kukosea mtu, unaogopa. Lakini siku hizi wachungaji wengi wamejiita hawajanyooshwa na Mungu aliye juu mbinguni, wanasema mtumikia Mungu. Unakutana hao hao ni waongo, hawamshuhudii Mungu kwa makuu yake. Wanawaombea watu, tunataka ufanye hivi, umepokea gari, umepokea nyumba, umefanya nini, lakini unikumbuke namba ya M-Pesa hii hapa. Mungu aliye juu mbinguni hafanyi hivyo. Uulizie mitume, hawakufanya hivyo. Sasa wewe ni mtume wa nani? Wewe unayenyanyasa watu, wewe unayeibia watu, wewe unaodanganya watu, wewe unayepotosha watu, wewe ni mtume, unajiita ni mtume, nabii. Wewe ni nabii wa nani? Wewe ni mchungaji wa nani? Wewe ni bishop wa nani? Huna ushuhuda, hushuhudii makuu ya Mungu alipokutoa, alipokuokoa. Unaendelea kutetea wazazi wako ni wachawi, ni waongo, wamefuga misukule. Sasa nataka nitoe ushauri kwenu, kwa sababu wachungaji wengi naye waona mimi, manabii wengi naye waona, mabishop wengi naye waona, wanahitaji mafundisho kutoka kwangu. Lazima niwafundishe, niwaelekeze. Unakutana wengi wanasema tunatafuta kondoo zilizopotea. Mimi nawaona ninyi mnasema mnatafuta kondoo zilizopotea, ninyi wenyewe mmepotea. Nawatafuta ninyi, ninyi wachungaji mnajiita wachungaji, ninyi manabii, ninyi mabishopu, nawatafuta kwa sababu ninyi ni kondoo zilizopotea. Nitaendelea kuwashauri na kuwaelekeza kwa sababu nawapenda sana, kwa sababu naona mmepotea, lazima niwafundishe, niwaelimishe, niwaelekeze. Yoyote ameitwa na Mungu aliye juu mbinguni hawezi kumwambia mtu mwingine eti hivi nikuombee unilipe. Kuna mchungaji mmoja alisema, oh, sina muda wa kupoteza, kama wewe hutonilipa, kama wewe hutofanya hivi. Haya yote nayozungumza mimi nimeyapitia. Kipindi nimeitwa na Mungu nimetafuta wachungaji wengi wakasema huna kikumi, huna sadaka, hapo hatuwezi. Lakini hawakujua kwamba Mungu amenichagua mimi. Mwisho wa siku mimi ndio nitawaombea. Mwisho wa siku mtakuja kwangu mimi niwaombee, mimi niwafundishe, ili muone makuu ya Mungu aliye juu mbinguni, makuu ya Mungu aliye hai. Sasa kwa ninyi mnayenihukumu, mnayesema mimi ni mjinga, mimi sina akili, kuna wengine wanaita mimi ni mzimu, wengine hatimaye nimekufa, haina shida. Ni kwa sababu hamjanielewa mimi, hamjanifahamu. Ni kwa sababu hamnijui mimi ni nani. Lakini mimi naendelea kuwaombea ili Mungu awapiganie, Mungu awaokoe, mnijue mimi ni nani.
Na mfahamu ukweli wa Mungu aliye juu mbinguni. Lakini kuanzia leo mwanze kutubu, mwanze kushuhudia Mungu aliye juu mbinguni. Msisubiri wale mliowaombea washuhudie eti muonekane ndio mna nguvu, eti ninyi ndio mna uwezo, mnafanya miujiza. Anzia kwako kwanza, waambie watu Mungu amekutoa wapi, ili na wale wanaokusikiliza, kwa sababu wanayekuja kanisani kwako, wanayekufuata wewe, wanataka kushuhudia makuu ya Mungu wako. Na wewe sasa waambie Mungu amekutoa wapi, amefanya nini, ili uitwe mtumishi, ili uitwe nabii, ili uitwe bishop. Kwa sababu na wale wanafanya yale uliyofanya watasema, kumbe na mimi ipo siku Mungu ataniokoa, ipo siku Mungu ataniinua. Msimamishe kutoa mifano kwa watu wengine. Mimi najitoa mfano kwangu. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu aliye hai ambariki.